Hilo ibada, lakini kundi hilo hilo kila siku zinavyozidi kwenda mbele linapungua mpaka inapofika mwezi 29. Kunakuwa na vitu huwa vinajikariri, yaani ndani ya mwezi mosi Ramadhani mtu anakuja kuuliza, shekhe, mimi nakaa na kimada, somo yangu inaswihi au haiswihi? Huyu naye katika masuala ya kujipanga inakuwaje?
Huyu akikuuliza mwezi mosi Ramadhani, ndo nakuuliza kama inaswi au iswi.
Yani kwa nini?
Yaani huyu hajajipanga. Na huyu tumuombee tu dua kwamba yani madhambi, yani makosa nayo yafanya ni kwa bahati mbaya hakusudii. Kwa sababu mtu aliyekusudia kufanya maovu angekuwa ameshajipanga, ameuliza swali hili akiwa anajua hiki alichonacho sicho.
Sicho.
Sasa wewe unayeuliza mwezi mosi maana yake hajui. Na ndicho tunachowaelimisha watu kwamba wajipange kabla ya Ramadhani.
Sasa.
Mtu yoyote ambaye hana mwamko wa kiibada, maswali mengi wanauliza mwezi 10 Ramadhani, tayari ameshakosa huko. Eti usiku mimi kwanza mimi nafuturuje? Daku ni ile saa ngapi? Unaniuliza mwezi 9, maana yako ulikula mchana siku zote 8 za nyuma sasa. Ushaona? Kwa hiyo ni katika swala zima la mapungufu ya kuijua elimu yetu. Lakini ninachokisema ni kwamba iwe swali limeulizwa wakati gani, iwe limeulizwa kabla au baadaye, taratibu za funga zipo kisheria. Anatakiwa ajibiwe huyo mtu. Sasa anayekuja kumjibu ni Mungu mwenyewe, ndo anayejua makosa yake. Lakini kumwambia kwamba anakaa na kimada pale pale, sasa inategemea na yeye anataka aachane naye au anataka afunge ndoa. Sasa inategemea ni swali hilo utalijibuje kulingana na atakavyo uliza.
Uliza.
Ehe. Mwingine anaweza kawa anasema mimi sikai naye, je, anaweza kanipikia uji? Unaona? Hivyo navyo tutakuja kuvielezea kwenye tutaandaa maswali yatafanyiwa kuhaririwa alafu yatajibiwa.
Vitazama mbele.
Lakini kimsingi ninachotaka kuzungumza ambacho umekisisitiza kwamba wakati wa Ramadhani unaona watu wengi wanajaa msikitini. Kuna baadhi ya mashehe wanaona kama wale ndo walikuwa waasi, wameacha uasi, wamekuja msikitini sasa.
Msikitini.
Kwa hiyo wametoka kwenye kunywa pombe, wametoka kwenye madisko, wametoka kwenye nini. Hiyo ni mada tosha kabisa nikiwa nakataa hilo neno. Yaani sio kweli kwamba wale waliokuja walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wako kwenye madisko, ndio maana kule kuko wazi na huku kumejaa. Sio kweli.
Sio kweli.
Ziko sababu za msingi tena za kidini ambazo zinafanya hilo jambo liwe hivyo. Lakini inshallah tutakutana wakati mwingine tena katika kipindi hiki inshallah.
Inshallah leo tulikuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na ibada nyiradi za usiku, ibada nyakati za usiku, ndicho ambacho tumeweza kuzungumzia kwa siku ya leo. Tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo Imam Swedi hapa ametugusia, lakini kikubwa ni sisi tu kutafakari na kuyafanyia kazi yale yote ambayo ametufundisha ndani ya siku nzuri ya leo. Labda kwa kumaliza tu nukta moja, Imam, angalizo lako ni lipi kwa jamii ambayo inakutazama hivi sasa
Naam. Katika lipi?
katika haya ambayo tumeyazungumza kwa leo?
Kimsingi angalizo langu ni kwamba dunia imetengenezwa tuwemo kwa utaratibu ambao tumeelekezwa tuwemo. Lakini dunia hii ndio inayoitayarisha akhira yako.
Dunia hii ndio inayotayarisha akhira yako, ndivyo anavyomaliza namna hiyo Imam Swedi. Lakini katika kuendesha kipindi ulikuwa nami mwongozaji niite Ali bin Kondo. Siku nyingine tukutane hapa, endelea kutegea kutazama online zote ambazo unazitazama kupitia mitandao yetu ya kijamii. Wama tawfiqi illa billah, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.